Sikutaka hata kumsikiliza yule dada, yule mama wa watu. Yaani heri ningemsikiliza nikamwachia mume wake. Lakini nilikuwa na dharau, nilimjibu maneno ya kashfa, na kutokana nipo katika hilo penzi zito, katika uba zito, yani sikuwa nasikia chochote. Na ni mwanaume ambaye alikuwa akinihudumia, yani nilikuwa nakula kwa wakati, navaa kwa wakati, napendeza, nikipita kama unavyoniona. Yani hapana. Ulichokisikia ni kweli, lakini Mungu amenifanyia wepesi mpaka sasa hivi nimerudi katika hali ya kawaida.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na dada yetu hapa, ana mkasa mzito anataka kushare na watazamaji wa Maks Media. Imekuwa ni kawaida katika channel hii kuwatembelea watu mbalimbali ambao wapo kwenye jamii kwa ajili ya kutoa mikasa na matukio ambayo wanapitia.
Poa, niko poa.
Uko poa? Mambo yaendaje?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda tu vizuri.
Pole sana mkasa ambao umepitia. Nimeambiwa ulikuwa na mkasa mzito sana kama ambavyo umeniambia, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amekujali au umerudi kwenye hali yako ya kawaida.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ulichokisikia ni kweli, lakini Mungu amenifanyia wepesi mpaka sasa hivi nimerudi katika hali ya kawaida.
Pole sana.
Asante.
Sawa, tuanze mwanzo. Ilikuwaje kwaje hadi ukafika kwenye ile hali ya kuwa chizi, lakini pia inasemekana kwamba ulitembea na mume wa mtu na ulikanywa na mke wake. Wewe umesababisha hadi ndoa kuvunjika, ukakanywa na mke wake kwamba huyu ni mume wangu, naomba uniachie mume wangu. Mateso ya yule mwanamke yakakufanya wewe ukawa kwenye hali tofauti. Sasa tuanze, ilikuwaje kwaje hadi mambo yakawa hivyo?
Kikweli ni historia ndefu, alafu pia huwa kila ninapokumbuka, yani huwa nasikia maumivu sana. Niliwahi kutembea na mume wa mtu, kakaangu, kama ulivyosema na kama unavyoniona. Huyo kaka alinipenda, alinipa kila kitu nilichokuwa nikikitaka kwa wakati. Na kila tulipokuwa tukitaka kutoka, hasa kwenye kumbi za starehe sehemu yoyote, alikuwa anapenda niende naye mimi, tutoke. Akaniambia hata nichore tattoo, na hata jina lake nikamchora. Yaani ni mwanaume ambaye nilitokea kumpenda na alikuwa ananipa kila kitu kwa wakati. Lakini kumbe alikuwa mume wa mtu.
Alikuwa mume wa mtu. Ukujua kama ni mume wa mtu?
Sikujua mapema na nilishaingia katika penzi zito, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Baadaye ndo nikaja kujua.
Mlikutana vipi?
Huyu nilikutana naye kaka Kinondoni. Kuna rafiki yangu kule anafanya kazi saluni, ndo nilikuwa naenda, ndo nikaonana na huyo kaka. Ndo penzi lilipoanza hapo. Kumbe alikuwa mume wa mtu. Nikaja kujikuta nipo kwenye uba zito, yule mwanamke wake akanifuata. Dada, mimi huyu mwanaume wangu nimetoka naye mbali. Huyo kaka alikuwa anafanya kazi sheri. Akaniambia mwanaume wangu nimetoka naye mbali. Tumeanza kulala chini, shida, raha. Sasa hivi dada unatembea na mwanaume wangu. Naomba niachie na watoto naye mimi nimezaa naye.
Okay.
Lakini kaka, huwezi amini. Yaani dunia ukishakuwa umezamilia jambo au kupenda, sikutaka hata kumsikiliza yule dada, yule mama wa watu.
Nafundisha.
Yaani heri ningemsikiliza nikamwachia mume wake. Lakini nilikuwa na dharau, nilimjibu maneno ya kashfa, na kutokana nipo katika hilo penzi zito, katika uba zito, yani sikuwa nasikia chochote. Na ni mwanaume ambaye alikuwa akinihudumia, yani nilikuwa nakula kwa wakati, navaa kwa wakati, napendeza, nikipita kama unavyoniona. Yani hapana.
Tutaka tuanzie hapa. Mwanamke alivyokuja kwako alikuwa yupo kwenye hali gani? Kwamba alikuwa anahuzunisha, nikimaanisha kwamba maisha yake yalishaathirika kidogo kutokana na uwepo wako wewe kwa huyo mwanaume, au alikuwa yupo vizuri tu?
Hapana, alikuja akionyesha kuwa kachoka, na ule mwanaume dakika za mwisho alikuwa anabezi sana kwangu. Yaani muda wote nipo naye mimi. Kwa hata kwa ule mwanamke hapana, alikuwa haendi. Na alikuja akiwa amebeba mtoto mgongoni kabisa. Na akanililia, lakini sikutaka kusikia. Nilibisha, nilimwambia maneno ya kashfa na dharau na kejeli na kumtukana.
Akaniambia dada, nakuonya bado hutaki kusikia. Nikamwambia si unajua tena dunia tena. Mimi kipindi hiko nipo na mashoga zangu nimependeza. Nikamwambia wewe unavyotaka kufanya wewe fanya tu.
Fanya tu.
Nikamtukana, nimejiamini mwanaume ninaye ndani muda wote.
Unajiamini.
Kumbe sikujua madhara yake. Akaja akanifuata mara pili, sikumsikia. Akawa akipiga simu, napokea simu namtukana. Mwache hivi na hivi, natukana matusi kakaangu.
Namba yako alipata wapi huyu mwanamke?
Amna, alikuwa akipiga simu ya mwanaume wake, mumewe. Sasa mimi si ndo mwanaume nipo naye muda wote. Kwa simu ikipiga saa ingine ananiambia pokea wewe. Napokea, namtukana. Akanifuata mara ya tatu, bado sikutaka kusikia. Basi siku hiyo nimetoka zangu na ule mwanaume, nimeomba hela saluni, nimeenda nipo saluni. Ghafla naanza kusikia kichwa hiki kizito, yani kama kinaniwaka moto. Mbona kichwa kizito? Nikaanza mara kufumua nywele na hadisiwa. Kumbukumbu yangu mara mwisho kabisa, yani nilihisi tu kichwa kizito. Kilichoendelea sikujua. Ndio nakuja kuhadisiwa. Nilikuwa chizi wa kufungwa na kamba mpaka wa kuvua nguo kaka.
Eh?
Nilianza kuvua nguo mwenyewe na kutembea barabarani kukimbia kama kichaa nilochanganyikiwa.
Kisa mume wa mtu.
Kisa mume wa mtu kaka.
Okay, sawa. Kabla hatujaendelea huko mbele, nitaka tufahamu historia kidogo ya huyu mwanaume. Alikuwa umesema alikuwa anafanya kazi Sheli. Alikuwa anafanya kazi hiyo tu au kuna kazi nyingine ambayo alikuwa nayo hadi kuweza wewe kukubadilisha kuwa kwenye maisha mazuri?
Alikuwa anafanya kazi Shell.
Kwa sababu kama mtu anafanya kazi Sheli, mishahara ya Sheli watu asilimia kubwa watu inajulikana, lakini kulikuwa kuna kipato kingine ambacho nakipata tofauti na hicho.
Yule alikuwa anafanya kazi Shell, lakini pia naye alikuwa na biashara zake nyingine ndogo ndogo. Yani nikizungumzia ni wale vijana wajasiriamali, yani wanaojitafuta. Si unajua kaka wa Kinondoni, yani wale wanajua nikiingilia hapa napata pesa, nikifanya hivyo. Kwa hiyo Shell alikuwa anafanya, lakini pia alikuwa na mipango yake kama yeye binafsi.
Na akakwambia uchore tattoo. Kitu gani ambacho ulishawishika zaidi hadi ukaamua kuchora tattoo?
Nilitokea kumpenda na nikachora hadi tattoo yake. Yani
Hadi mwili mwako sasa hivi una tattoo ngapi?
mwili mwangu mpaka sasa hivi na tattoo kama 9 hivi.
9. Na zote kwa ajili yake ilikuwa?
Kwa ajili yake, na nyingine nilifanya kama urembo kutokana nilikuwa nikipita nivutie, nipendeze na nilikuwa mzuri. Unaona hata hizi alama hizi zote wakati naumwa.
Oh, hizo alama juu.
Nilikuwa najigonga, najibamiza. Yani ni yule kichaa wa kufungwa kamba. Unajua kufungwa kamba, simjui anaingia wala anayetoka.
Okay. Matokeo ya kuchora tattoo yalikuwaje? Baada ya kuchora tattoo, kipi ambacho ulikifaidi?
Matokeo wakati nilivyomchora tattoo kwanza siku hiyo alivyoniona, alinipatia pesa, penzi likazidi, akanilipia kodi nilipokuwa nakaa Ilala. Yani maisha yalikuwa mazuri zaidi ya mazuri, yani nikaona dunia ya kwangu mimi na nimeibeba mimi. Sikukosa chochote, yani sikutamani chochote kwa sababu nilikuwa kila ninachotaka alikuwa akinipa kwa wakati. Kwa hiyo naweza kusema tattoo kwa sasa hivi ndo nazijutia kutokana umri wangu sasa unaenda, pia na familia, ila kipindi kile nilikuwa naona kama urembo katika ujana na usichana.
Okay.
Na pia kama hivi sasa nishapata hivyo kuumwa, unajua ukishaumwa ugonjwa ule aibu.
Aibu.
Hivyo kwao nimepitia changamoto.
Okay. Sawa. Sawa. Tunataka tufahamu kitu kingine ambacho labda mpenzi mtazamaji angependa kukifahamu. Wakati unachora tattoo, labda kuna madhara yote ambayo uliyapata, labda kuumia, lakini ukawa unaona kabisa kwa vile nachora tattoo, lakini nachora kwa ajili ya mpenzi wangu na najua nitadumu naye, nampenda na yeye ananipenda. Lakini pia marafiki zako walikuwa wanakuambia kitu gani?
Kikweli nilipochora tattoo kwa sababu ndo nilikuwa mwanaume nampenda, sikutaka kusikia lolote. Ila marafiki zangu wengi walinicheka. Waliniona kama mpumbavu, lakini sikuwa najua maana yake, walikuwa wanamaanisha nini ndani yake. Wakaniambia unamchoraje mwanaume akija akikuacha, itakuwaje?
Kikuacha je? Mambo ya kina Harmonize ya mwaka jana.
Baadaye
Wameachana, wanaanza kubadilisha K kwa Joka.
Baadaye sasa mambo yalipokuja kunifika dunia sasa ilivyonikumba, ndio nikaja kuyakumbuka hayo yote. Nikasema kumbe marafiki zangu walikuwa wananiambia walikuwa na maana hii.
Ambayo tunakwambia
Kaka nimeteseka, usikie tu kama story tu. Kama hivi nikusimulie.
Lakini usiombe yakukute. Mpaka sasa hivi sitamani tena hata mahusiano. Nimeachukia mahusiano kabisa. Nimeamua tu kuendesha maisha yangu mwenyewe. Nafanya tu biashara zangu ndogo ndogo. Nakopesha vijola, vitu vya watoto wa kike, viatu, au kukiwa na shughuli. Naweza nikaenda Kariakoo kule nikachukua mzigo, nikaja nikakopesha. Kwa swala tena la mapenzi hapana, dunia imeshanifunza kaka.
Okay. Sawa. Upande wa wazazi wako baada ya kuchora tattoo, labda walikuuliza chochote au ulivyohamia kwa mpenzi wako ukaenda moja kwa moja, au ulivyokuwa umesema kwamba ulikuwa kwenye nyumba ya kupanga, ni kwamba ulikuwa uonani na wazazi wako, na kama ulionana nao walivyokuona na tattoo walikwambia kitu gani?
Nilikuja nikaonana na wazazi wangu, lakini ndio wakati naletwa ndo nilikuwa nishakuwa mgonjwa kichaa wa kamba.
Kwa maana hiyo wakati ambao unafurahia penzi
Wakati nipo nafurahia penzi, nilikuwa ni mtu tu wa kutuma miamala tu nyumbani.
Kuna tuma miamala tu.
Ni pesa, mama pokea hiki, baba hiki, natuma mizigo, niko busy. Kwa hiyo hakubahatika kuona mwili wangu, ila ndo alikuja akaona nikiwa na tattoo, nikishakuwa mgonjwa, nipo kwenye kamba, kichaa kabisa.
Sawa. Umesema ulifuatwa mara ya kwanza, mara ya pili na mke mwenzio. Kitu gani ambacho unakikumbuka hadi leo ambacho alikitamka na alionyesha hisia kali sana kwamba kweli hapa mimi ni mwizi tu kwa mume wake? Alizungumza kitu gani na ungependa kuambia watu wafanye kitu gani kuhusiana na hicho ambacho alizungumza mke mwenzio kwako wewe wakati unatembea na mume wake?
Alinililia na kuniambia, dada, mimi na watoto, mimi mwanamke mwenzio, usiangalie mbali, angalia watoto wangu. Je, mimi nitakavyoachika katika hii ndoa au watoto wangu watakuwa katika hali gani, na watoto wanahitaji kusoma na akiwa na mtoto mgongoni. Hiyo kauli siisahau. Na pia kauli nyingine ya tatu alikuja kuniambia, nitakuonyesha, utachagua, utajua kama mume wa mtu sumu au mume wa mtu nini labu, lakini umeshindwa kutambua ustaarabu wangu. Na ndo siku nilipoenda saluni, namaliza tu kuseti nywele, ndo hapo tatizo lilipoanza. Nilianza kusikia kichwa kizito, ndo kuchanganyikiwa. Ila nashukuru wazazi wangu walihangaika, wakanitibia. Tukaenda kwa ule mama kujaribu kuomba msamaha, kwenda huku na huku kuzunguka upande wa pili. Mungu amenifanyia wepesi, nimepona, namshukuru Mungu.
Kwa upande wa mume wako, aliyekuwa mume wako, mpenzi wako ambaye amekufanya ukawa hivyo, alikuambia kitu gani na alikusaidia, alihusika kwenye matibabu?
Hakuhusika na chochote. Kwanza ndo nilivyokuwa nimechanganyikiwa, hakutaka hata kunijali wala kusikia. Nilikuwa kama takataka wanavyosema. Yaani hakuonyesha upendo hata kidogo. Ile kunijali kote kulishia kule kule. Yaani alikuwa akinipenda nikiwa mzima. Hicho ndo kinachonifanya mpaka leo nikachukia wanaume, sitamani wanaume, siwapendi wanaume.
Ukachukia. Huenda labda ulimjua baadaye, kuna baadhi ya vitu ulivifahamu kutoka kwa marafiki zako, kwa marafiki zake mwanaume.
Najuta.
Walikwambia kitu gani baada ya yote hayo kujitokeza? Ulishakuwa kwenye hali yako ile, lakini Mwenyezi Mungu amekujalia umerudi kwenye hali yako ya kawaida. Uliwahi kuwasiliana na marafiki zako au walikwambia kitu gani?
Niliwahi kukutana na marafiki zake ambao mashemeji zangu kule Ilala. Wakaniambia, tulikuwa tuwezi kuingilia penzi lenu, lakini yule sio mwanaume, ni mshenzi, muuni, na haukuwa peke yako. Lakini mimi kipindi hiko sikutaka kusikia la mtu kwa sababu nilikuwa napenda. Kwa walibaki kunicheka kwa kebei, lakini mwisho wa siku wengine wakasema, mwingine akajitokeza, bora ungetembea na mimi. Ona sasa, kila mtu alibaki akiongea lake, uzuri wote umepotea. Lakini nikasema yote hao Mungu naomba pigisha moyo wangu konde. Nimemwomba Mwenyezi Mungu, naendelea na maisha yangu mengine, namshukuru Mungu. Kwa hizo tu ni changamoto, na pia nawasihi haswa wasichana wenzangu, kina dada wenzangu. Unapotembea na mtu inabidi kwanza uulize. Na kama hujauliza, ukishasikia mume wa mtu, jaribu kukaa naye mbali. Tafuta tu cha peke yako, au kama uwezi, bora ufanye tu biashara, uendeshe maisha yako mwenyewe, uwe tu Mjasiriamali mwenyewe basi. Hao mambo ya wanaume, wanaume wapo tu.
Unahisi mwanamke anaweza kaishi pasipokuwa na mwanaume? Mchango wote wa mwanaume.
Kwa mimi sasa hivi naweza, naamini hilo.
Unaweza mwanamke kuishi pasipokuwa na mchango?
Na pasipo mwanaume naweza kabisa. Sasa sijajua kwa sababu yamenikuta, lakini mimi naweza.
Kwa vile amekukuta au
Ndio sijajua, lakini mimi naweza, naamini hilo swala, hakuna kinachoshindikana. Wanawake tunaweza.
lakini kuna muda fulani hivi unatamani support kutoka kwa mwanaume.
Kutamani kuna kuwepo, hasa mfano kama unakuwa na watoto labda unasomesha, kuna muda unatamani baba fulani angekuwepo, angenisaidia hiki, lakini pia mi naamini ukijiwekea tu mikakati sahihi na mipango sahihi, kila kitu kinawezekana utakavyojicontrol tu.
Angenisaidia.
Lakini kuliko kupenda mteremko, ndio yayo yalionikuta mimi. Kila kitu cha kuletewa, ukapenda maisha ya gharama ya starehe, mwisho wake huwa mbaya.
Unahisi kwa nini wanawake asilimia kubwa kwa sasa wanapenda mwanaume ambaye tayari kashafanikiwa? Hawapendi yule mwanaume wa kuanza naye chini, kwamba tunaweza tukaanza from zero, labda kama kukula mboga, tukala mboga zile za matembele, mboga za kawaida. Kama Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa tunanyanyuka kidogo kidogo. Lakini mnapenda wanaume ambao tayari washajiweza, washajiwezesha.
Wewe unafikiri kaka, kuna mtu anayependa kuanza maisha ya chini? Sasa hivi hapa nikikuwekea ugali na pilau utaenda wapi? Lazima uende kwenye pilau. Kwa hiyo yani ndio jibu hilo.
Okay.
Hakuna, ni watu wachache sana, wanawake wachache sana ambao wanapenda kuanza na mwanaume chini, na hata hao wachache. Zamani tulikuwa tunasema mikoani, lakini sasa hivi hata huko mikoani pia nao wanapenda hela, wanapenda wakute mwanaume mzuri, wanapenda wakute mwanaume kashajitambua, kashakuwa na mali zake, yeye aje tu kama kutumia na kufanya starehe.
Nao wanapenda hela. Okay.
Yaani ndio dunia sasa ilivyo. Kwa ndo hivyo kaka, hakuna mtu anayependa kuanza kwenye shida.
Sawa. Kwa upande wa wazazi wako, baada ya yote hayo kutokea, walikuambia kitu gani, lakini pia walikupa onyo lipi ili uendelee kuwa salama, uachane na vitu vile labda kuna kitu labda ungependa kushare na watazamaji ambao wanakutizama?
Wazazi wangu walinikanya, walinionya na wakanielimisha, na pia nimejifunza vitu vingi, na haswa baba yangu alinikalisha chini akaniambia, hebu jaribu kutoka huku kwenye huku ulipotoka, bado Mungu anakupenda, amekupa funzo. Kuna wenzako hawapati hata msaada wa wazazi, wewe bado umepata msaada wa wazazi, inabidi ubadilike, ujifunze. Na ndio maana sasa hivi nikaamua kuachana na hivyo vitu, mimi tena sitaki, naendelea tu na biashara zangu.
Kwa hiyo kama mwanaume akija kwako wewe, unataka awe vipi? Au kwa sasa hivi unamtaka mwanaume wa namna gani?
Mimi mwanaume ambaye namtaka aje kwangu ni wa kunioa, kuendesha maisha yangu ambayo ya halali kabisa, sio mwanaume wa shortcut.
Vigezo.
Mimi mwanaume yote Mungu atakaniletea, muhimu ustaarabu na lugha nzuri, maelewano tu.
Mwanaume yeyote kwa sasa hivi tulipofika awe mstaarabu.
Ukweli. Mstaarabu na awe na lugha nzuri, au mengine majaliwa na vitu vingine ni kujipanga tu.
Oh, kujipanga. Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama, huenda labda watakinoti kitu chochote kutoka kwako.
Neno langu moja kwa ndugu zangu, marafiki, vijana wenzangu, tuache maisha ya shortcut, tuache na tamaa, tutafute kazi, haswa sisi mabinti, tufanye kazi, tusipende shortcut. Shortcut mwisho wake huwa ni mbaya.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni maneno kutoka kwa dada yetu kama ambavyo umemsikia. Anasema kwamba vijana tutafute kazi, tufanye kazi, tuachane na shortcut kwa sababu shortcut mwisho wa siku zitakuumiza na zitakurudisha nyuma kwa asilimia 90. Sasa ukirudi nyuma kwa asilimia 90 kuja kuipata tena hiyo 30 tena inakuwa ni kubwa sana au ni shida kidogo. Kwa hiyo twende mdogo mdogo, ukipata asilimia 10, 15, 20, 30 unasonga mbele. Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha mja wake akateseka kwa muda mrefu kama anafanya kazi, au sio bwana? Yes, tunashukuru sana, lakini pia hii ni Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe. Yes.